So devolution itaendelea, lakini maandamano tutaendelea mpaka the last minute.
Our friends and family of a veteran Mau Mau freedom fighter are calling on the government to help them offset a hospital bill of over 6 million shillings. Now, John Kagwe, popularly known as Brigadier Kiboko, fell ill days after the burial of late Field Marshal Mukami Kimathi in May this year and was admitted to Nairobi Hospital. Now, the 87-year-old Kiboko was taken ill after developing multiple organ failure, and as Winfrey Owino reports, the war veteran has recuperated but still remains in hospital over his inability to clear the bill.
This humble homestead in Ngorika village, Nyandarua County, is the home of Mau Mau war veteran John Kagwe, also known as Brigadier Kiboko. We find his wife doing her normal house chores. For more than 2 months, he has been recuperating at Nairobi Hospital, where he was brought by descendants of freedom fighters after developing health complications.
Na nilipigania nchi hii kufa kupona, na nikapigwa risasi mingi sana.
Kiboko was admitted to the facility on May 16th, and as of August 1st, he had accrued a bill of 5.9 million shillings. This was after paying 340,200 shillings. As of August 4th, his bill was over 6 million.
Hii hapana tabu. Ile sasa tabu ni hii. We rais, ukubali unitoe ndani ya hospitali niende nyumbani nikae na watoto yangu.
Ni shukurani kubwa sana kwa madaktari wa Nairobi Hospital na wenye walitusaidia pale wakati tulikuwa tunashughulikia huyo mzee, maombi walituombea. Na sisi kama familia sasa penye tumefikia ni uzito wa ile bill yenye iko kwa ile hospitali. Kwa hivyo tuwauliza serikali, President wetu Excellency William Samoei Ruto na deputy wake, mtuingilie kati, mtusaidie hii bill ili tuweze kurudisha huyu mzee nyumbani.
Being one of the lead fighters for Kenya's independence, he is among the few surviving heroes and heroines, and his only hope is support from either the government or maybe well-wishers.
Kuna wengine wenzake wako manyumbani sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Ningeomba serikali iwakumbuke wale ambao ni wagonjwa waweze kusaidiwa kutibiwa, na wengine hata wako na mashida tofauti waweze kuwakumbuka, na haswa kuanzia wa leo.
Mimi nakwisha pona, lakini siwezi toka hapo bila kulipa nini bila ya hospitali, na mimi sina pesa.
He was imprisoned alongside Dedan Kimathi, who was executed in the hands of the colonial masters. In fact, he spoke on behalf of the freedom fighters during the funeral of Kimathi's wife, Mukami. As his family struggles to raise the millions, the descendants of the freedom fighters are hopeful that President William Ruto and his deputy will give them a hand. Winfrey Owino, KTN News.
Now, in some unfortunate news, two minors